Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa hii video ya huyu mwanadada akijaribu kuelezea kwamba Zuchu ni mdada ambaye ana uvaaji wake, yani kwa ujumla ameongelea uvaaji wake kwamba Zuchu ni mdada ambaye umri wake umeenda, ni shangazi, lakini amejiweka kwenye hali fulani ya kuvaa kitoto kitoto, kitu ambacho pia inafika sehemu hizi titi za matiti yake haya anavaa kitoto kitoto mpaka anasahau kuvaa blazia au havai kabisa blazia, inasababisha yale matiti yake kuchongoka kabisa pale mbele na kuonekana kitu ambacho sicho. Sasa watu hapa wamekuja na kuanza kumkosoa kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake. Tumsikilize huyu kwa ufupi, alafu nitakusomea maoni ya watu.
Kabisa Zuchu yake cha kwanza kabisa, Zuchu amechagua theme ya mavazi ya utoto fulani, yaani vitu vyake anavyopenda kuvaa vinampa utoto, ingawa umri ni shangazi, umri umeenda, it's 30 and above, lakini ukiangalia viatu vyake, anapenda kuvaa maviatu ya manyoya, anapenda kuvaa visketi viduchuduchu, anapenda kubeba vile vipochi viduchuduchu, yani kibabi babi fulani kimdoli.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo kazungumza, na amezungumza pia kuhusiana na issue ya blazia.
Lakini katika kitu kimoja ambacho mimi huwa sielewi, na sio kwa Zuchu tu, sielewi hata kwa wardrobe za wasanii wengine ambao wanapenda kufanya hivi. Kwa nini msanii ama binti unakuwa comfortable kuvaa nguo ambayo imechora mwili wako na haujavaa brazia?
Unaona bwana, hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza kwamba Zuchu nakuta amevaa zile nguo zake alafu hajavaa blazia, kwa matiti yale yanakuwa yanaonekana hivyo na vitu kama hivyo. Yakaja akasema afadhali Zuchu maziwa yake yamesimama kama mtoto wa miaka 16. Kuna wengine ukiona maziwa yao alafu hajavaa blazia, anasema kwamba utakimbia. Sister Zuchu mwacheni kabisa. Yakaja akasema babu yangu anatafuta mke wa kuoa chini ya miaka 22. Kuhusu NSSF ndiyo kapata mwaka huu. Yakaja akasema Zuchu wa 1992 jamani. Yakaja akasema kwamba by the way, akaja akasema kwamba kwani Zuchu ana miaka mingapi? Au yuko kwenye age yetu ya ushangazi nini? Yakaja akasema ila kiukweli mnamtukana huyu dada ila ameongea ukweli. Mbona hata mimi kuna muda najiulizaga hivi Zuchu ajuaki kwenye soko la mavazi lipo mbona? Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba mimi najiulizaga hivi Zuchu ajuagi soko la mavazi lipo mbona kuna nguo nyingi tu, ila sitaki kumwangalia mimi kwamba ila sitaki kumuingilia mimi na maisha yake. Okay. Hapa alikuwa na mimi sitaki kumuingilia ni maisha yake. Nadhani ndio alikuwa na maisha hivyo. Yakaja akasema pia kwamba nakubali mimi ni shangazi, sasa ndio nivae dera kila siku wakati mimi ni flowers. Yakaja akasema kwamba ndio bwana anapenda kujiona mtoto wakati yeye ni shangazi. Yakaja akasema akijiweka kama mshangazi mnasema, ila waja jamani, kwa sababu kwamba sasa brazia nini kama ziwa lake halijalala. Mwacheni mdada wa watu bwana, hana shida na mtu. Huyu akaja akasema huyu dada anawaambiaga nyumbani kuwa yupo mjini na anapambana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba ana miaka 39 huyu, kwa sababu kwamba wivu tu, yeye ndiyo shangazi. Huyu akaja akasema kwamba huo wote ni wivu tu. Vaa na wewe tukuone kama utapendeza. Mbona wewe hujawahi kuvaa? Yakaja akasema kwamba mwacheni, si anajua anachokifanya. Basi mbona mnamuingilia? Pesa anayonunulia hayo mavazi ni yake, so mwacheni jamani. Yakaja akasema what is your problem, she is comfortable. Kwa sababu kwamba vaa na wewe tukuone mshangazi kama utakuwa mtoto. Yakaja akasema wala hudanganyi kweli kabisa, hajui kuvaa. Kazaliwa 1993, kuna utoto gani hapo? Huyu akaja akasema kwamba huyu mdada ni eti usijifananisha na Dazuo, kwa sababu kwamba chuki tuna pua yako kama ya ushuzi. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu hakosi miaka 37. Huyu akaja akasema kwamba hivi mnasahau kama swala la mavazi ni maisha yake binafsi, kwa hiyo mnataka na mavazi pia aje kwenu kuomba ushauri kama anataka kutoa kolabo. Kaa mmezidi bwana. Wewe unayeongea hapo una uhakika unavyovivaa vinamfurahisha kila mtu? Hebu mwacheni Zuu wetu bwana. Binadamu mna roho ya kwa nini sana. Yakaja akasema Raisia alishagasemaga shangazi bibi yako. Yakaja akasema kweli anavaa nguo za kitotototo. Yakaja akasema wivu tu huo unawasumbua, Zuchu ni mkubwa, Zuchu hana ukubwa wowote. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu, huna hoja kwenda huko. Yakaja akasema kwamba sasa wewe inakuuma nini? Hebu mwache Zuchu bwana. Kwa sababu kwamba shida ni wivu Promax. Kwa sababu kwamba anakuhusu nini wakati hapo ulipo umevaa zako mtambara. Yakaja akasema vichuchu vya Zuchu vya mtesea nini? Kama yeye ana lapa atulie. Yakaja akasema kwamba na mwili unaruhusu saa mie na haya manyamanyama yangu zembe ya naweza nikavaa hivyo kweli? Mwacheni Zuchu wa watu bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu ana miaka 30 29 na muhusu azingatie diet. Kwa sababu kwamba vaa na wewe kama huna kama Zuchu tukuone. Yakaja akasema kwamba muone sura yake ilivyokosa nuru kama kisoda cha kukojolea. Kama kisado cha kukojolea. Hebu mwacheni queen wetu Zuchu. Yakaja akasema kwamba anafanya hivyo ili awe role model. Kwa sababu kwamba ni mtu mzima sana tu. Kwa sababu kwamba hili shenzi ni la wapi hili? Yakaja akasema kwamba afadhali Zuchu maziwa yake yamesimama kama mtoto wa miaka 16. Yakaja akasema
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.